Tumeona hata pia ununuzi wa tiketi. Tulisema tuuze kielektroniki. Tumeleta mitambo pale, mmetengeneza migogoro. Kumbe mtaka turudi tena kwenye manyo. Tukawaambia tumia posi. Nazo pia hazitumiki vizuri. Yaani mteja anakuta kuna lundo la tiketi pembeni, ananunua hizi. Mteja anakuja saa 7 kununua tiketi, tiketi imeburuzwa saa 2 asubuhi. Kwani alisafiri saa 2 asubuhi huyo?
Hapana mheshimiwa.
Yule muuzaji anakuja na tiketi zake kwenye furushi mfukoni. Ile sana piga tu ana duplicate moja, photocopy. Ziko colored. Anakuja analeta pale, anauza zile mpaka atakapoona zinatosha hela yake mfukoni, anaanza kuuza serikali. Hatuwezi kukubali hayo. Na watendaji wapo, wanaona, hawachukui hatua. Leo nimewauliza toka mkurugenzi mkuu ameingia DART ana miaka 5, amenunua mabasi mangapi? Hakuna hata moja. Na anasema hana fedha. Kwani hao abiria wasafiri? Si kila siku wanapigania kule Kimara kuingia kwenye mabasi na wote wanalipa. Unasemaje hakuna fedha kununua basi? Kiwanda kipo, tulipochukua mabasi awali wanajua vipimo vyetu, sema nataka mabasi marefu 4, mafupi 5, yanaingia. Toka 2017 tumeanza kutekeleza. Hakuna basi limeingia, yanapungua kutoka 140 leo tuna 85 barabarani. Abiria wanaingia mpaka madirishani. Hawana uhakika kule feri kama wataondoka, hawana uhakika kule mwanzo kama wanaondoka, mpaka pale wapi Moroko. Watendaji wapo tu, wamekaa tu ofisini wanapigwa IC. Wananchi wanaumia huko. Hatuna sababu ya kumbakiza mtu mahali kama hafanyi kazi. Ndio kwa sababu mkurugenzi mkuu yeye yuko ofisi ya nchi, ofisi ya rais. Huyo anamwachia mheshimiwa rais. Sasa ndio mamlaka yake. Lakini mkurugenzi wa fedha huyo leo leo tu kae pembeni mkurugenzi wa fedha. Nitamwagiza waziri kuja kuchagua mkurugenzi mwingine wa fedha. Ameshindwa kumsaidia kumshauri mkurugenzi mkuu namna ya kwenda kichumi. Ameleta mfumo wa kielektroniki, hakuna ukaguzi. Tena inawezekana yeye mwenyewe ndio anashiriki kusukuma pale, alafu anakabidhi maboksi ya tiketi yaende vituoni. Huo utaratibu wa wapi? Akija na tiketi kutoka nyumbani kwake alafu anakabidhi watu akauze. Na akatengeneza utaratibu na wewe muuzaji kwa washirika. Fedha ambayo mnasema mmeshindwa kununua mabasi ndio hiyo inachukuliwa na wauzaji huko majumbani. Serikali imeshindwa kupata mapato. Hatuwezi kuvumilia utaratibu huu.